Naam, mtazamaji, assalamu alaikum. Ujambo popote ulipo, karibu sana katika kipindi Peupe, ikiwa ni takriban dakika 10 ndo zinakatika baada ya saa 11 jioni. Ni sisi hapa tukiwa na wingi wa matumaini kwamba uko vizuri popote ulipo, ama tutaandamana pamoja mpaka dakika chache kabla ya saa 1 katika kipindi hiki Peupe, na ikiwa leo ni siku ya Jumanne, ikiwa ni Jumanne ya tarehe 27 mwezi ni wa Julai ni mwaka 2021. Kwa moyo mkunjufu, karibu sana katika kipindi hiki ambacho nakienzi. Mimi naitwa Jonathan Mwanzia, na kama kawaida katika kipindi kama hiki kukifanikisha hata zaidi, wanajumuika na mzee wangu Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir. Tumemkosa sana katika kipindi, lakini leo tuko naye na insha Allah ni matumaini yetu ya kwamba wiki hii tutaweza kutiririka bila shaka bila kukatizwa. Nitampatia fursa nafasi ya kuweza kukuamkua wewe mtazamaji, kisha tusonge mbele na kipindi. Karibu sana mzee wangu.
Shukran Jonathan.
Kuhusiana na masala ya ukweli kuhusu mali ya wakfu wa Waislamu. Tumezungumzia mambo mengi, na kwa sababu hatujakwenda hewani kwa muda kuhusiana na mada kama hii, leo nataka kuamini ya kwamba mzee wetu atatupatia bila shaka recap haraka upesi kuhusiana na masala ya wakfu kama huu, kisha kwenda mbele tuone namna gani ambavyo tutaweza kutiririka. Karibu sana mzee wangu, habari ya masiku lakini.
Nashukuru sana Jonathan. Kwanza na mimi pia nachukua fursa hii niwaombe watazamaji watuilie radhi kwa sababu ya mambo yaliyotukia ambayo hatukuweza kuyaepuka. Ni hali ya kibinadamu, tulifiliwa kwa upande mwingine na shekhe wetu mkubwa hapa kwenye jimbo hili upande wa Matuga kule Kwale, ikabidi tuhudhurie. Kulikuwa na masala ya kusherekea Eid al-Adha, ikawa lazima tujumuike na familia. Saa nyingine wazazi huwa wanatuhitaji karibu, kwa hivyo yale yakawa yanatufanya tu hatukuweza kujumuika pamoja kwenye kipindi hichi, lakini insha Allah kuanzia leo, kwa fursa ambayo tutajaliwa na Mwenyezi Mungu, tutajaribu kufidia yale mambo, tutapachika pachika mambo muhimu ambayo pengine ilikuwa hatukuweza kuyazungumza kwa muda ule ambao hatukuwa hewani. Lakini kwa ufupi, masala ya wakfu ni mali ambayo baadhi ya Waislamu wameandikia aidha yafanyie khairi au yasaidie ahli zao, yani kizazi chake mtu, ama kuna mushtarak.
Naam.
Lakini tuyawache kwenye kuyafafanua hayo kwanza. Kwa ufupi, masala ya mali ya wakfu tunavyojaribu kuyaangaza hapa ni kwa tunataka mtizamaji afahamu kuwa kuna ufujaji wa mali yale ambayo yametokea kabla ya Mwingereza kuchukua hatamu.
Ndio.
Lakini Mwingereza alipochukua hatamu za kusimamia mamlaka kwenye eneo hili kwa niaba ya sultani mwaka 1895 tarehe 14 Disemba, aligundua udhaifu ule, na yeye akaona mwanya wa kuweza kutia mkono wake aweze kuwadhibiti Waislamu na mali ambayo ingetumika pengine ikawa itamdhuru yeye Mwingereza au itatumika kwa namna ambayo haifai kutumika, akiwa atakuwa ni mtu yuangalia zile sheria za Kiislamu zisemaje, kutokana na ushauri anaopewa na watu ambao yeye Mwingereza alikuwa amini hawa wajua Uislamu wasema nini kuhusu masala ya mali haya.
Naam. Ndio.
Lakini Mwingereza mwenyewe ukimsoma tarikhi yake kwa makini utajua wazi kwamba alikuwa hana nia njema, kwa sababu alikuwa ni mtu ana mikakati na mipango yake dhidi ya dini ya Uislamu kwa jumla. Na pili, ukijua kwamba Mwingereza yule si Mwingereza tu, bali alikuwa ni Zayuni, na ambapo sultani asikitisha kwamba alipigana kamama naye, alikubaliana kukumbatiana naye akawa kama ni rafiki, kiwango cha kuwa katika maelezo yetu tumeeleza kwa hata Said Said akifa mali yake ampelekewa Mwingereza aitwa Lord Canning ambaye alikuwa awakilisha milki ya Uingereza nchini India ili kugawanyia wanawe mirathi.
Naam.
Na ikiwa wajua tarikhi, wajua historia, basi utaona wakati ule ilikuwa taifa la Uthmania liko na linatawala mpaka Spain. Vipi hakwenda kule kugawanya mali yake, amempa Mwingereza kugawanyia wanawe mali? Sasa itakuwa amempa kwa hiari yake au amempa kwa kukosa budi, kwa sababu alikuwa ashajitatiza kwa kuwa na mapatano au mikataba ukipenda ya kuwa alindwe na Mwingereza.
Naam.
Said Said yule alimchukua yule Mwingereza akaja naye huku, tumeelezana kwa ufupi mwaka 1900, I mean 1832, 1840 na 1844 nchi ya Marekani, nchi ya Uingereza na nchi ya Ufaransa mtawalia walikuwa tayari wana ofisi za uwakilishi huku kwetu wakiwa wamejikita Zanzibar. Na hili sidhani kama kulikuwa na wazee wakati ule ambao walikuwa wajua matukio ya kukubali yule aje asimamie mamlaka huku yataleta nini. Lakini nataraji kuwa yeye sultani alikuwa ajua kwa nini ankuja na yule Mwingereza huku, akawa atakubali atawale Omani kutoka Zanzibar, sio kutawala Zanzibar kutoka Omani. Kwa hivyo palikuwa na njama kali, na walipogundua kuna mali ambayo si yake sultani, ni mali ya wenyeji hapa. Lakini sultani kwanza pia lieleweke, hawa walikuwa ni wafuasi wa madhehebu ya Ibadhi ambayo ni kinyume na madhehebu ya Shafii ambayo ndio yalikuwa yako kwenye ufuo huu. Kisha kitu ambacho chasikitisha zaidi, mali ile nyingi ni ya wenyeji wa maeneo haya. Na hapa ndio ndugu Mwanzia, nataka hata wewe na mnaotutizama mtafakari kwamba kwa muda wa miaka 58 tuate yale ya kabla ya uhuru, tuate. Maanake waweza kusema kulikuwa hakuna uhusiano mzuri baina ya hapa na sehemu ya bara kabla ya mwaka 1896, 1896, kwa sababu ya kujenga reli. Kabla ya hapo usafiri ilikuwa si rahisi. Kwa hivyo nimeacha yale kipande cha Mwingereza tu kwa mamlaka 1895 mpaka 1963 palipokuja ule uhusiano mzuri, ikawa Kenya imepewa uhuru. Sasa nahesabu kutoka 1963 mpaka hivi leo, kama wakumbuka nukta tuliomalizia makala yaliyopita, kwa Kisumu hakuna Waislamu, Northeastern, Moyale, Garissa, Isiolo, Marsabit hakuna Waislamu.
Wako.
Huku sehemu za Ukambani, sehemu za Central, sehemu za Masaini hakuna Waislamu.
Wako.
Mbona hatujaona hata kioski kwenye wakfu? Naomba nieleweke vizuri. Kwa muda wa miaka 58 hakuna kioski ya Muislamu mwingine yoyote kutoka nje, kutoka Kenya pate huru, imetiwa kwenye wakfu. Lakini kila Muislamu ana moto sana, ana ari na mori wa mali hii iliyoko huku ambayo iko kabla hata ya Mwingereza kuchukua mamlaka, iwe itatumiwa na Waislamu wote. Ambapo sisemi hivi kumaanisha ni vibaya, lakini nataka jenga hoja yangu kwa kuwa nyinyi Waislamu wengine mlioko sehemu nyingine zote Kenya hamuna moyo wa kuweka mali ili yafae Waislamu wote. Moja hiyo. Pili, naieleza na napenda kusimamia kwenye hoja yangu kwa sababu yakiwekwa haya mali ya alipawa kwa hiari Mwingereza, sultani ama serikali ya Kenya, ama walijitia tu kusimamia mali ya Waislamu. Kwa sababu gani? Ule mfano nilokuambia Chief Kadhi alipokuwa, yani ni mstaafu Chief Kadhi Hamad Kasim, alipokuwa Chief Kadhi akanukuliwa kwenye gazeti la Kiislamu kwamba asema Mahihu alipokuwa PC wa Pwani ndipo alipokuwa ametoa kile kipande cha ardhi cha Kanamai akawapa kanisa. Tumeelewana mpaka hapo Sasa Mahihu kwa sababu ya kuwa ex-PC au alipokuwa PC Alikalia baraza au kamati ama tume ya kusimamia wakfu kama ex officio member.
sana?
Kwa hivyo ex officio yamaanisha kwamba hana mamlaka, unaelewa? Ni mtu yuko kama mlinzi tu au mtu ambaye watathmini mambo yapelekwavyo ili kuendeleza ile fikra ya mzungu, kusija kuwa watafuja mali wataiba hawa. Ilikuwaje akawa ni mtu ambaye atafika wakati atatoa amri kwa hii ardhi apawe Mwanzia au apawe Stambuli? Atoa ardhi ya wakfu kama nani yeye? Hapa ndipo nikasema kwa kuundwe tume, hata baadhi ya Waislamu wengine wazee wetu walioiba, waliofuja, twatakajua, kwa sababu mali hii ni mali imewekwa wenyewe waliotoa, wantoa kwa nia ya kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu. Sasa sifikiri kama yoyote anayekaa kwenye mali haya akayafuja akaiba, Mwenyezi Mungu yuko radhi.
Ukizungumzia tume, nakumbuka ukitoa mfano na si mfano, ukitaja ripoti moja wakati akiongoza Mwai Kibaki mwaka 2008, ripoti ambayo ilikuwa haswa ina mafungamano mazima na kuona labda namna gani ambavyo Waislamu wamebaguliwa na hata kunyanyaswa.
Ndiyo, na imenyamazwa ripoti ile. Ningependa baadaye, yani siku zijazo, tuingilie tuangalie hii ripoti imetolewa lini, nani wahusika, halafu mbona imenyamazwa.
Na katika ripoti kama hiyo, maanake ulisema iko na kurasa nyingi tu, maana kwamba swala la wakfu limegusiwa katika ripoti kama hiyo
Ni udhalilishaji ambao Waislamu wanapitia kwenye nyanja tofauti za mamlaka ya utawala.
mbalimbali. Naam.
Sasa iwapo itakuwa haikugusiwa kwa kina, tutaangalia wahusika ni kina nani, na kuna mashirika yasiyo kiserikali ambayo yalikuja mbele ya ile tume wakatoa maoni ni kina nani, alafu tuone kwa nini hii ripoti yenyewe haikugusa kila kitu kama kinavyotakikana. Pili, hata kama ile ripoti haihusiki na masuala ya wakfu, wakfu ni kitu kiko kabla ya serikali ya Kenya, ndio nakwambia.
Ndio.
We Mwingereza tunkuangalia kutoka na barua zako, wasema unaona kitu cha fujo, unataka uwemo ili na wao wasiendelee kufuja. Sasa alafu ulipompa mamlaka serikali ya Kenya, wewe waondoka, ulimwelezaje wewe kuhusu mali ya wakfu? Maanake haingetokea Mahihu akaja kaona yeye ana nguvu ya kutoa ardhi. Moja, upande mmoja wa hiyo hoja. Upande wa pili ni Waislamu gani hao walikuwa wamogopa Mahihu kiasi hichi wakawa hawawezi kusema kweli? Kwa shekhe, wewe huruhusiwi kutoa lolote hapa.
Ndio pale nafikiria kwamba zaidi ukigusia barua mojawapo Mwingereza akiandika mwaka 1936, namna tulivyojipata sisi mali ya wakfu labda kuingizwa na kusimamiwa kwa kiwango fulani ama kwa kiwango kikubwa na serikali.
Ndio nikakwambia, kumbuka kwamba alipokuwa liwali akimwakilisha sultani, liwali alikuwa equivalent na PC wakati wa utawala wa sultani.
Ndio.
Alikuwa hawezi kufanya mambo atakavyo kwa sababu wazee walikuwa wako hai na waweza kumrudi ile liwali na wamwambie sultani ondoa. Kwa sababu gani? Si wengi wajuao mwanzia kwamba wenyeji yule sultani hakuwa ni mtawala kwa sababu alikonka. No, aliwasaidia kwa ukarimu wenyewe wazee, wakawa hawana cha kumlipa, wakamwambia atawale kwa niaba yao, na wazee wakawekeana sahihi mikataba, mimi ninayo mitatu, 1832, 1835 na 1837, kuwatawala kwa niaba yetu. Na yeye sultani akakubali kuwa watu hawa hata kodi wasilipishwe na wawe wapata pato kutokana na bandari, ambapo wakati huo bandari si Kilindini, bandari ni Old Port.
Naam.
Income yake ilikuwa wenyeji wapawe na mtawala wao pia apawe. Tumeelewana mwanzia?
Sana.
Sasa hapa Ndipo ambapo wengi hata wa Kenya, hata wale walioko mamlakani hivi leo, historia hii hawaijui. Na sisi nakwambia kila siku mwanzia kwa na sisi wajao huwa wapenda kuizungumza kwa kuisikia. Lao aliyeko kwenye mamlaka kaona kamshikeni huyu mleteni, hawezi kuthibitisha kwamba yale asemayo haya hapa kwenye karatasi. Sijui tuelewana Mwanzia?
Sana.
Yani yule aliyeko kwenye mamlaka, awe ni rais, awe ni waziri, awe ni PC, awe ni county commissioner, yeye haya mambo tuzungumzao hayajui. Lakini wengi wanaozungumza kwa niaba ya watu wa pwani, lao iwachukuliwa aambiwe, bwana wewe umesema hivi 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 tarehe hii kwenye kipindi hichi, tunataka ushahidi wa ulioyasema au tukuchukulie hatua. Hawezi yeye kuthibitisha. Na yule anayekuita akakutaka kujua wewe wasema hivi kwa misingi gani, anayo kila haki, kwa sababu yeye hajui. Wewe waitakidi yeye kwa sababu yuko mamlakani wajua, lakini huna hakika wewe kama yeye ajua. Mnafahamu?
No.
Ndio kipindi kama Peupe Talk Show msingi wake na madhumuni ni katika kuleta information, taarifa, ili wanaotufuatilia, wanaotuangalia wapate kujua no, kumbe ukweli wa mambo ni hivi. Na ndio ikawa twasisitiza mara nyingi tukizungumza pawe na nyaraka, ithibati, ushahidi wa kuonesha kwamba hichi kizungumzwacho ni hichi, usije ukaona huyu asemaye asema kwa akili yake au ni kitu amekiandika yeye kwa maliwali.
Ithibati, naam.
Na haimaanishi Mwanzia maliwali waliokuwa wakimwakilisha sultani walikuwa ni malaika. Wao pia wana udhaifu wao na mapungufu wao. Wao pia wanateza matezo sana hapa mali ya wenyeji. Yaani kuna watu walipopewa mamlaka, kama itokeavyo leo, we tawala kwa niaba ya sultani, mara yeye alifura kitu, ajua kwamba ukitaka kunishtaki si mpaka uende Zanzibar. Sasa akikuangalia hali yako wewe, hata wajua jahazi utalipanda wapi. Sasa hali kadhalika leo akija yoyote hapa akiwa msimamizi wa mamlaka, ajua hata mimi nikikugandamiza wewe kama kunisema si mpaka uende kwa Uhuru Muigai Kenyatta, utafikaje wewe kule? Sasa hali hii ndio inaoleta watu kutafuta watu ambao waweza kuzungumza, lakini kwa hikma na busara, si jazba na hamasa nyingi, ukawa malengo yako ni kudhuru mwenzio au kuwatia wengine chuki dhidi ya watu wasio jinsia yao. La, madhumuni ni kuweza kuelimisha na kuwafahamisha watu pande zote zinazokuhusu na zisizokuhusu, jamii unaonasabiana nao na ambao si jamii yako, wapate kuelewa ukweli kuhusu hili jambo lizungumzwalo bila kutiana chuki. Na ndio ikawa madhumuni tutiririke na hii makala ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Leo tuko makala ya tano, na ndio tunataka kama kutathmini kidogo hivi kwa leo Jumatano. Inshallah kesho tutaweza kuingia kwenye zile nyaraka. Hii ndio ya Cyprus na hii ilikuwa ya Egypt. Sasa utaona machezo ya Mwingereza kwa sababu lugha ilikuwa moja, maeneo iliyopelekwa ile barua tu ndio tofauti. Hii moja inaandikwa Egypt, hii moja inaandikwa Cyprus, lakini lugha ni ile ile moja tu. Sasa Egypt ingawa ilikuwa ieleweka kuweza kuwa kuna Al-Azhar, huku Cyprus ilikuwa mwamuomba mtu ushauri gani?
Na si nchi ambayo ni ya Kiislamu. Hivi labda kwa yule ambaye atatatizika, maanake umetoa mfano kuhusiana kwamba kwa kiwango kikubwa masuala ya wakfu ni kama kimsingi yalikuwa yamelengwa, na kwa namna ambavyo umeyaeleza ni kwamba kwa kiwango kikubwa ni kama yalikuwa yamelenga tu mwambao wa pwani peke yake. Ndio pale ukauliza kwani sehemu za bara hakuna Waislamu wako. Sasa masala ya wakfu kipindi hiko kabla Kenya haijakuwepo, maanake umewahi kutuonesha hapa ramani ya namna ile mipaka ilivyokuwa kabla ya Kenya kuwepo. Waislamu ilikuwa wako mwambao wa pwani ama walikuwa pia katika zile sehemu ambazo labda kwa wakati huo zilikuwa ni sehemu za bara kabla ya Kenya?
Kwa hakika Uislamu umekwenda bara kitambo.
Lakini haukujulikana kwa kiwango kikubwa kama ilivyo sasa, kwa sababu kulikuwa na watu wakifanya biashara. Kwa mfano, mimi nina picha ya mzee mmoja ambaye pengine kesho pia itabidi tutoe kama ithibati, ambapo ni mzee Sud bin Mselem.
Naam.
Sud bin Mselem ni mtu alikuwa akienda mpaka sehemu ya bara. Huyo aliosimama naye, watazamaji tutawaonesha picha hii kesho insha Allah. Huyo aliosimama na Sud bin Mselem ni Paramount Chief Ole Lenana wa Masai. Huyu mzee alikuwa atoka King'orani Majengo hapa, yuenda kwa miguu mpaka Masaini kununua ng'ombe. Sawa?
Sawa.
Sasa kwa hivyo palikuwa na uhusiano kabla ya Kenya, maanake Kenya ilikuwa koloni 1920, ndio ikawa Colony and Protectorate of Kenya. Kabla ya hapo Kenya ni Central Province tu. Haya mengine ilikuwa Jubaland, ilikuwa Sayyidi Province, shanifahamu?
Naam.
Ilikuwa julikana kwa majina yake. Sasa Uislamu umefika kitambo. Saa nyingine kuna tarikhi yaeleza Wakwavi, Wakwavi ni Wamasai, kuna jina walikuwa wakijulikana zamani. Kwa mfano Wajaluo walikuwa wakijulikana kama Wakavirondo, shanifahamu?
Naam.
Sasa Wakwavi walipigana mpaka wakachukua wanawake kutoka Bajuni wakaenda nao, sababu walikuwa saa nyingine wakivamia eneo hili, shanifahamu? Sehemu za Digo pia washapigana sana. Kulikuwa na Wazimba ambao walikuwa waambiwa wakila watu, Wasegeju, halafu wakaoana na watu humu wakazaa. Kwa hivyo Uislamu ulitambaa kitambo mpaka Mumias, Wanabongo yule upande wa Baluyani kule, yeah, alisilimu.
Kwa hivyo tuseme inapokuja katika masala ya wakfu zaidi, lakini katika eneo la pwani zaidi, na ndio pale ukitaja kuhusiana na wakfu wa Mwijabu, ukatupatia ahadi kwamba utakuja kuzungumzia kuhusiana na wakfu pia wa Bamkele.
Ndio.
Ni sehemu pana hii ya masala ya wakfu, mtazamaji, na nafikiria kwamba leo kama alivyotaja mzee wangu ni kwamba tutakupatia tu bila shaka kwa muktasari ile recap, na kuanzia kesho tuona namna ambavyo tutatiririka, na nafikiria kwamba ulitoa ahadi ya kwamba kuna ripoti ya Mathias na sijui kama tulimaliza kuipitia bado.
Tulifika ukurasa wa 4, nafikiri kwa twende wa 5 wa 6.
Na vile vile kuhusiana na hii ripoti ya ya Waislamu.
Waislamu Baki.
Naam.
Pia tutaipitia katika zile barua mbili. Ni barua niliyokuambia, moja inaandikwa Egypt, moja inaandikwa Cyprus. Ni nukuu hii ya Cyprus.
Naam.
Na kama ninavyokuahidi, inshallah kesho tutaweza kuzionyesha wakati tukiwa tunazinukuu tena. Na nafikiri Jumaa hii mwanzia hatutatathmini, tutaendeleza kwa sababu tumekosa siku kadhaa.
Inshallah. Kweli.
Hii ni barua kutoka mjini Nairobi kwenye sanduku la barua inaandikwa PO Box number 41. Tarehe ilikuwa 8 February 1938. Sawa?
Naam.
Dear Mr. Bairamian, Registrar wa High Court, Cyprus. Re Waqf rules governing funds, etc. Naendelea kunukuu. There is a Waqf ordinance in existence in this colony, but all attempts to promulgate rules under same have been strongly opposed by the Mohammedan community on the coast. The result is that the trust properties in the hands of the commissioners are in a state of chaos. Several efforts have already been made to remedy the present state of affairs, but the difficulty lies in obtaining a set of rules which on the one hand will not be too much at variance with Mohammedan religious principles and which on the other hand will be of some utility as matters stand today. It has been suggested to me by His Honor Mr. Justice Lucy Smith that I should write to you on this subject, as that there may be rules in existence in Cyprus which, With certain amendments might be satisfactorily applied in Kenya. In order that any rules may be acceptable here, the main thing is that they should be put forward as already accepted by a recognized Mohammedan community of standing. Under the circumstances, I would feel very grateful if you would see your way to assist me by furnishing me with a copy of any rules which may be in force in Cyprus or any useful information which may serve as guide to the problems referred to in this colony. Yours sincerely, Acting Registrar, Supreme Court of Kenya. Lugha ya hii barua ni kuwa alikuwa hazungumzi na Muislamu mwanzo. Pili, haombi kanuni za Kiislamu, alete zozote ambazo zitakuwa kidogo zitapata maafikiano na hawa Waislamu wa huku. Hii ni barua ya Mwingereza iwaandika Cyprus, kukuonesha kwamba hapa palikuwa na mwanandani, ilikuwa si masuala ya machezo. Wazungu hapa walikuwa wanapanga njama zao kwa makini sana.
Safi. Fadhe Ade anasema salamu alaikum Bro Star Mwanzia na nyote hapo studio.
Wa alaikum salam.
Opa nyote hamna neno insha Allah.
Alhamdulillah.
Tuko vizuri Fadhe Ade, asante sana. Abeid Hamisi anasema toboa baba na kuaminia historia waifahamu vyema na msema ukweli ni kipenzi cha Mungu japo ukweli wa umma. Anasema hongera Ustadh Stambuli Abdillahi Nassir.
Shukran.
Na Mungu akupe akuzidishie ushupavu insha Allah. Asante sana Abeid Hamisi.
Ingawa sasa hivi tunazungumza kuhusu masuala ya mali ya Waislamu ya wakfu, lakini kuna wakati tutakuja zungumza mambo mengi ambayo kwa namna moja au nyingine yatakuwa pengine yanawagusa nyinyi pia na mtaweza kunufaika. Shukran sana kwa kuwa pamoja na sote, tubarikiwe sisi na nyinyi.
Asante sana. Nafahamishwa kwamba bila shaka kuna baadhi ya zile jumbe nilikuwa nasoma, nafikiria kwamba tulikuwa tupatikani kidogo kwa sauti, nafikiri nitalazimika kuzirudia lakini baadaye, lakini comments zenu nitazirudia tena, kwa hivyo msiwe na wasiwasi. Naam.
Kwa hivyo hiyo ndio nilikuwa nataka kusema. Ama kuhusu tukiondoka kwenye masuala ya wakfu, tunazungumzia ile ripoti nyingine aliyopewa Mwai Kibaki.
Ndio.
Kwa majina ile ripoti pia kesho tunaahidi tutawaonesha.
Ni report of the Presidential Select Action Special Action Committee. Samani, narudia, report of the Presidential Special Action Committee to address specific concerns of the Muslim community in regard to alleged harassment and stroke or discrimination in the application stroke enforcement of the law, presented to His Excellency Honorable Mwai Kibaki, CGH, MP, President and the Commander-in-Chief of the Armed Forces of the Republic of Kenya, 31st March 2008. Hii ndio ripoti ambayo ina kurasa 123.
Maana ya kwamba Star ni ya mwaka 2008, na wakati Ahmad Kasim aliyekuwa kadhi mkuu mwaka 2010, gazeti lile ambalo ukilinukuu, maana ya kwamba ikiwa ripoti kama hii mwaka 2008 imeshatolewa, kisha bado kiongozi kama huyu Ahmad Kasim mwaka 2010 bado anateta kuhusiana na namna ambavyo mali ya wakfu ya Waislamu inavyofanyiwa mchezo, maana ya kwamba ni ripoti labda huenda iliwekwa tu basi masandukuni na haikufanyiwa kazi.
Sikiliza sasa, mimi nitakunukulia kipande cha hii ripoti inapoanza. Ukurasa tuseme wa 9 kwenye mwanzo wa si ukurasa wake wa 9, lakini kuna sehemu zile huwa zinaandikwa kwa herufi za Kiroma, ambapo wasema we also wish to acknowledge and thank many individuals, professional groups and Muslim organizations who gave useful contribution to the committee. We wish to single out the following for their views and written memoranda. 1, the Chief Kadhi, Sheikh Hamad Muhammad Kasim. 2, Supreme Council of Kenya Muslims, SUPKEM.
Naam.
3, Kituo cha Sheria. 4, Muslim Lawyers. 5, Muslim Human Rights Forum, MHRF. 6, Muslim for Human Rights, Muhuri. 7, Young Muslims Association. 8, Muslim Education and Development Network. 9, National Education Muslim Trust. 10, Islamic Foundation. 11, Ummah Foundation. 12, Kenya National Commission on Human Rights, KNHCR.
Wote hawa walijumuika katika kuhakikisha yaliyomo katika ripoti kama hii, wamekokoteza maswala mazima ya namna Waislamu wanavyo nyanyaswa na namna wanavyobaguliwa. Hawa wote walihusika.
Tena sisemi mimi. Walioandika hii ripoti wasema wao wataka kuwashukuru sana mashirika haya, na narudia, we wish to single out the following for their views and written memoranda. Mutaiona kesho suala linalokuja sasa la kijingajinga, kwa sababu kama ninavyokuambia Profesa Mwanzia, mi ni mjinga wako.
Ninajua tayari wataka kuuliza swali gani.
Hawa baada ya shakutana na hii kamati hawajui kama Kibaki ampawa hii ripoti.
Wajua.
Sasa 2008 mpaka leo ni miaka mingapi? Si 13.
13, na shida ziko pale pale.
Mbona hawasemi? Mbona hawasemi kwa bana, mbona ile ripoti haijatendwa kazi? Na sio kwamba Waislamu wakufaidika, ukipeleleza wako Waislamu wa eneo fulani wamefaidika. Ni jambo liko wazi. Ni Waislamu wangapi kutoka pwani waliofaidika bila kujali kabila? Tutajie kutokana na ripoti hii, kwa sababu nimekwenda kwenye ripoti hii alafu mwisho kuna sehemu ambao wametaja vizuri watakikana Waislamu wafanyiwe nini. Hii kamati yani imetaja kuwa watakawajumuishwa hawa waweze kuwa katika miongoni mwa watendakazi kutokana na yaliyosemwa hapa.
Ngoja nitakuchekesha ndugu yangu Mwanzia. Chapter 5 ya hii report. Recommendations and conclusion. Na nukuu. It is commendable that the government has undertaken wide reforms in the public sector which have embraced the concept of a human rights-based approach. The citizen has a role to play in governance and development, and the citizen can now demand constitutional rights from the government. Arising from the public hearings, the committee deliberated on the issues raised and makes the following recommendations. Citizenship and registration of persons. The government should ensure that our porous borders are secured and have tight border patrols to prevent entry of illegal immigrants into the country. 2, the government should fast-track the formulation of a comprehensive policy to address the question of citizenship, immigration, and registration of persons. There is also an urgent need for the review of all legislation affecting the same. 3, the government should initiate a process for the immediate return of all Kenyans Muslim who were unlawfully removed to foreign countries. 4, the Department of Migration should strictly comply with the provisions of Section 8, subsection 2 of the Immigration Act in the deportation of persons and must satisfy itself beyond reasonable doubt that there is credible evidence that the person being deported is a non-Kenyan. 5, the government should urgently direct the Ministry of State for Immigration and Registration of Persons to eliminate all discriminative measures and practices against Kenyan Muslims with regard to the issuance of identity cards, passports, and birth certificates. Sawa. The government, 6, the government should direct the Ministry of State for Immigration and Registration of Persons to develop a secure waiting card for applicants of IDs with the photograph and other personal details. 7, discretionary powers of immigration and registration of persons officers in issuance of passports and identity cards should be curtailed. 8, the special desk for the issuance of passports for Muslims traveling to the Hajj should be institutionalized and strengthened. 9, the issuance of passports to Kenyan Muslims with restrictions on the validity period and destination should be eliminated. 10, the provision of passport services should be decentralized to include all provincial headquarters. 11, the Ministry of State for Immigration and Registration of Persons should simplify their procedures and sensitize members of the public on the requirements for obtaining passports, identity cards, and birth certificates. Ni mengi lakini nimekuambia tukija tukishikilia hii ripoti tutazama. Lakini nataka kukuuliza jambo moja Mwanzia wetu kwenye nawe kwenye kipindi hichi, na tulikuwa kwenye idhaa nyingine kwa muda mrefu.
Ndio.
Kwa nini mambo haya yakiangaliwa yatakaangaliwa yakiwa na upofu wa Uafrika tu? Kwa mfano Muhindi, kwa mfano pakiwa pana Mwarabu ambaye si rangi ya Kiafrika, hana nywele za Kiafrika. Kwa nini huwa mwapenda kumfanya, yani afisa wahusika mwapenda kuwafanya watu wa jamii hiyo ya aina hiyo mwenye nywele za singa na mwekundu ajihisi hata kama wampa basi kama wamfadhili, si haki yake.
Kwa sababu gani? Uliosoma hiyo ya 9, pendekezo la 9 na hilo ambalo la 11 nataka kuamini ambalo lina mafungamano na masala ya identity cards. Yani mambo haya sijui kama amefanyiwa kazi ama ni vipi star. Kwa sababu gani? Nilishangaa sana kuona kwamba ikiwa mtu ni Muislamu, good conduct yenyewe kupata ni tabu kwa Muislamu. Yani nashangaa wanipata na jawabu.
Narudia, mimi nakuelewa. Mimi nakuelewa. Usikia mimi nimegusa wapi? Nimekombea akiwa ni Muhindi, je, Muislamu? Kama akiwa ni mweusi kama Stambuli na hivi nilivyo, pia naweza pelekwa nikirudishwa.
Akiwa Muhindi na nyele za singa au Mwarabu na singa na mwekundu, itakuwaje? Moja. Pili, kwa nini wewe ambaye uko kwenye mamlaka wahisi kama huyu si mwenyeji, wakati hata nikiangalia historia yako mimi Stambuli, mi naweza kukuthibitishia kwamba wewe unkuja Kenya baada huyu ashakaa kama miaka 1000. Yaani uhusiano wa ufuo huu wa mwambao na Mwarabu na Muhindi na Mfursi Mpasha kutoka Iraki au Irani na Mchina ni wa miaka 1000 na kabla ya Mwafrika kufika pwani huko, sababu kuja kwa Waafrika wengi ndugu zetu kutoka bara wamekuja pwani mwaka 1896 kuendelea. Sawa.
Sawa.
Sasa mwaka 1800, tuseme karne ya 19, huyu Mwarabu AD 45, AD
45.
mpaka AD 60, Periplus of the Erythraean Sea yuwatambua kwamba huyu alikuwa kwa monsoon winds akija kwenye fuo hizi za Afrika Mashariki akifanya biashara akirudi. Wakati mwingine kama upepo ngeuka, basi akibakia kwa muda hata akiweza kuoa na kuzaa. AD 45 hakuna uhusiano wowote baina ya watu wa kusehemu bara ya Afrika na pwani. Leo unapoona damu ya kizazi hichi, wewe ukaona kwamba no, wewe mimi kukupa sema ni kufadhili tena utoe kitu kidogo. Ni vipi yafika vipi? Wanaelewa Mwanzia? Sasa ndio hapa ninapokuambia ripoti kama hii, nyinyi mliokwenda mkaonana na hii kamati, mbona mnyamaza miaka 13 baada ya hii ripoti ashapawa Rais Mwai Kibaki mpaka anstaafu, haikutendewa kazi? Kama intendewa ni watu ndugu zetu, kwa mfano wa North Eastern wamfaidi kwa ripoti hii. Tuambiane kweli.
Na twaja pale katika uwakilishi, katika sisi, katika idara kama hizo muhimu kama za immigration, uwakilishi wetu sisi katika sisi tuko wangapi pale? Manake itakuwa rahisi kwangu mimi kukuelewa wewe Star. Kwa sababu gani? Wewe ni katika mimi. Sasa pia tuja katika lile pote ambalo wapenda kulizungumzia wakati mwingi, uwakilishi.
Mwanzia,
Tumewakilishwa kiwango gani katika idara kama hizi?
Ndio nataka kueleza Mwanzia. Kwanza ni muhimu sana ieleweke kwamba wapwani wengi tunapopawa fursa ya kuwemo kwenye mamlaka, iwe ni ya kuwakilisha bunge, iwe ni ya katika ofisi za serikali, huyu ataguliwa hendi kama mpwani, iwenda kama Mwanzia, kama mtu binafsi. Nyinyi huku nde kina Stambuli mwaona yule mwenzenu, na akiguswa mko tayari kufa, lakini yule yuko kwa maslahi yake pale, na ikibidi kama iwakuheshimu atakuvuta kando, ajua bana, mpaka wapige kitu kidogo Mwanzia. Yeye ndo atajaribu kukushawishi ili hawezi kusimama kule ndani akaambia mheshimiwa, hata kama wewe ni mkubwa wangu, huyu mimi namjua, huyu ni mwenyeji hapa halisi, hichi kitu ni haki yake. Hawezi, sababu akifanya vile next year atapigwa transfer, atapelekwa kama Garissa kule, atembee kwenda kazini kama kilomita 15.
Kwa hivyo pia katika kule kuwakilishwa pale, ile nafasi na pawa ni kama pia si haki yangu.
Sasa ni kwa sababu gani? Ile integration, ile kujumuishwa kwa watu hakujawa, na hii inatokea kwa sababu Mwanzia yale nisema kila siku, kama hatujipangi maneno yatakuwa hivi hivi siku zote, kwa sababu unapofanywa hivyo wewe uenda kujitetea taasisi ipi ya jamii yenu?
Hakuna.
Sasa ushaona kwa nini kikombe tutaasishe, tujipange, ili kama wewe uko mahali alafu Stambuli ataka kukudhulumu au kukunyanyasa, iwaogopa, iwaingiwa na kichwa, ajua huyu atakwenda kwenye taasisi yako fulani, italobi kwenye media, itaingia kwenye mawaziri fulani, itatafuta PC mwambie au regional coordinator, mpaka ghafla utasikia unaitwa juu kwa wewe wamfanya nini Mwanzia, hebu nitaka faili lake hapa. Unafahamu? Muda watu wa pwani watakaposhtuka hilo, na tuache kubagua sisi wenyewe wa pwani, tuache kubaguana kwa tabaka na kabila na kuangaliana huyu Mnyika, huyu Mshairi. Tukiata hayo tutarudisha kile kichwa watu walichokuwa nacho kwetu. Itakuwa mtu akitaka kumdhuru Muhindi aja bana, wewe utashangaa huwezi kujua Mgiriama ni nani, Mswahili ni nani, wewe mguse huyo Muhindi uone. Waarabu kwa nini? Kwa mfano kama poti, Waarabu wangapi? Sasa ndio siku ile nikakuonesha ile ripoti, kama Waswahili wenyeji hapa na Waswahili hawana idadi muli. Kisha yasikitisha kuwa wakubwa wasimamizi poti Mijikenda. Sasa twarudi hapa kwangu mimi nikwambia hapo kuwa wale si wa pwani, ni wa binafsi, kwa sababu kuwa wao ni majority kwenye senior staff. Waogopa nini kutekeleza 70% ya wenyeji humu? Na 70% wao pia wasione watu vipofu, wasije wakaandika Mijikenda watupu. La, kama ni Kilifi sawa, kama ni Kwale sawa, na kule utaambiwa hapa Waduruma na Wadigo, huku utajua Wachonyi, Wagiriama, kuna Warabai upande huu, kuna Waribe.
Na hapo nafikiri ndio twafeli star. Kwa sababu gani? Nakumbuka siku za nyuma hapo aliyekuwa mkurugenzi wa bandari Mijikenda akaharibu kazi kwa kwenda kuchukua watu kutoka kijijini kwake kabisa, kabila lake na familia akawaleta na ikajulikana. Nafikiri hapo ndipo unapopalenga kwamba hapo ndio twakosea.
Unaona, kwa mfano, wacha nikupe mfano hai. Mimi tuseme Mwenyezi Mungu amenijalia nimechaguliwa mmoja katika board member LAPSSET, tuseme. Sawa. Nitawapa kipaumbele wa Bajuni, lakini katika Wabajuni ujue kuna Washela, kuna Wasiu, kuna Wapate. Shanifahamu eh? Kuna Waamu. Unaelewa? Kuna Waboni, Wasanye. Alafu kuna Wapokomo. Shaona hawa? Hawa sasa ngewapa mbele kwenye ile 70% ya kule. Lakini mule mule alafu nitatanganya tanganya wawili Mombasa, wawili au watatu Kilifi. Ushanifahamu? Mmoja Kwale, wanne Kwale. Nitawaleta kule ili kesho nikipata fursa ya kuwa kuna mtu CDF Shimoni Integrated Development Project, Wabajuni watano au 10 watakuja pia huko. Lakini hii 30% nyingine sasa nitatafuta Wakamba, Wajaluo, Wakikuyu wataingia kwenye hii 30%. Hivi ndivyo inavyotaka ile ujumuishaji wa watu wa Kenya.
Vyema.
70% ya wenyeji wapate fursa ya zile nafasi za kazi. Tumeelewana mpaka hapo Mwanza?
Sana sana.
Sasa hili ndilo ambalo wapwani hawajalifikiria wala hawaoni umuhimu wake. Wao bado waona waweza kuendelea ku agree to disagree, wakubaliana kutokubaliana, na ndio hali iko hivi. Na napenda kutaja mfano huu wa kwa Wahindi, Waarabu, kwa hata wapwani wenzao sasa hivi wawaangalia kama wageni.
Ambapo no, si sawa. Na ikibidi kweli isemwe, basi hata baadhi ya wapwani watajijua kwamba wao wankuja juzi kabla ya Wahindi. Wahindi wankuja mbele yao Chembelecho, Waarabu wako kitambo kabla ya baadhi ya wapwani kuja. Na nawajua, mimi naweza toa tarehe yao, wewe nkuja karne gani, wewe nkuja, mimi naweza kwa ushahidi. Lakini walio na mamlaka ambao watawala kwa niaba ya serikali kuu hawajui tarehe hiyo, na wajisongeza karibu na watu ambao wao waamini wa pwani, waona ni watu wazima, na wawadanganya kila siku kuhusu upwani. Bali kama tutakwenda kutimba ndani, basi utagundua hao wanaokushauri wote wao wenyewe wageni hao. Mimi naweza kumwambia hata regional coordinator kwamba huyu ni mgeni, huyu ni mgeni, haniamini, aniite na wale wale waweko, nimwambie shekhe, wewe hapa kwenu. Lakini yeye alowavuta karibu na mapisi wengi waliopita walikuwa wakishauriwa na watu ambao hapa si kwao. Wanikumbuka mwanzia siku moja nikikuuliza kwa nini Mombasa
Naam.
wanasiasa, mashehe, kwa nini kwenye mji huu wao waweza kuzungumza watakalo, watakavyo, wakati watakapo? Wakumbuka nikuuliza hili swala, nikakwambia hata hawa mashehe hivi wanavyojibizana humu, mtu kule kunakotoka kitovu chake alikozaliwa yeye babake aweza kusema haya maneno asemayo hapa Mombasa.
Inakuwa ni tofauti akienda kule kijijini, inakuwa hawezi kuzungumza hayo ambayo yazungumza mjini.
Sasa kwa kunyamaza kwetu tunakuwa wapumbavu, kwa kila mtu aona hapa sijisemee tu. Lao twaje ile confrontation sasa, tuwaoneshe na sisi twaweza kuwa vipi kama hivyo. Watakuwaje sasa hapa?
Labda ni ule mtazamo kwamba labda twajihisi sisi ni dhaifu, that inferiority complex, labda kulemazwa kimawazo.
Hakuna udhaifu. Hakuna. Mimi nakwambia mimi kama Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir. Sawa.
Naam.
Mimi naweza confront mtu na nimwambie. Lakini nilivyofunzwa na hata yeye huyu ambaye hapa yuwajikosesha hisia, huyu pia kwao yamfunzwa, ndio nikakwambia kwao aweza kusema hayo asemayo hapa.
Hawezi.
Sasa kwa hivyo wewe wamheshimu mzazi wako wewe na wazazi ujua wewe, wale usiojua kwa watakwambia nini. Na hili linaendelea mpaka mitaani sasa hivi. Watoto kama iwaja mtu mzima hivi, hata kama yovuta bangi hata endelea kwa sababu si babake. Ambapo waliokuwa wakivuta bangi miaka 10 au 20 iliyopita, ukiona mtu mzima ambaye ajua babake mwanzie, ilikuwa aidha utakimbia nao utokeze kitotoro chengine au utaizima, alafu mgereshe ule mzee umwamkue. Tuelewana ndugu yangu Mwanzia?
Haya imetutoka kabisa.
Sasa hivi kuna watu wajenga hivi sasa, usiku wajenga, watu wanlala na huku kuna kafyu. Sawa? Mimi naweza kukuonesha picha hata utashangaa Mwanzia. Ngoja nikuoneshe picha mimi wewe, alafu wewe utawaambia watizamaji wewe unaona nini. Haya. Angalia miti ya spaki alipo. Kwa hiyo ni Old Town sasa. Hata kesho ukitaka mimi na wewe na Javanolo twende na kamera tupige. Uje uoneshe watu.
Ile Physical Planning Act, ile building code huwa iko wapi hapa? Lakini huyu anapofanya hivi akitaka kuchukuliwa hatua, ile afisa muhusika wa mtu akitaka kujenga lazima yeye atie saini, huwa yuko wapi? Sasa wamtukulia huyu hatua, alafu ile ofisa aendelea kwa ofisi. Sasa hapa mtoto akishika uwaya wa spaki watamdai nani?
Watu wajifanyia vile wanavyotaka, ndio pale tunasema impunity.
Sasa na mimi nakwambia nafanya hivi, yeye ni refugee. Shaona sasa tulikofika. Refugee yeye mwenyewe ankuja hapa kwa kujificha, ni mkimbizi, kwao kulikuwa na vita Somalia, sasa anunua akifanya hivi. Kwa nini sasa nakwambia Mwanzia yuko mamlakani na hajui tofauti ya Stambuli na huyu kama wamfanana.
Hivi ikiwa hiyo picha unavyonionyesha hivyo ndio hali ilivyo, yale mashirika pia kumaanisha kwamba yajifanyia vile yanavyotaka.
Mwanzia, hebu jamaa niombeeni kwa huyu jamaa. Kesho tuende mimi na yeye na Java na Olo, tutembee na kamera. Mimi nitamtembeza. Angalia mashimo ya choo yalivyofura mpaka nje ya misikiti. Yeye atakuwa yuwazungumza. Akitaka ataniuliza mimi nitazungumza mimi. Mimi siogopi, nitasema na mhusika. Na kuna watu wana pesa kwenye mji wajenga juu ya chemba za sewage. Kuna watu wanunua mahali kuna majumba ya wakfu, wanunua wajenga, na ni wageni mji huu. Kama mtu ana kitambulisho itabidi ajieleze. Mimi namjua, mimi kama mwenyeji mimi najua huyu ankuja kama mkimbizi wa kivita. Kisha huo mnataka kutupeleka mbio, kutupeleka mbio vipi? Mimi ni mwenyeji, baba, mama, nyanya, babu, mza babu, mza. Yaani naweza kukuhesabia mimi mwenyeji vipi hapa? Alafu wewe wapenda vipi mimi nione kama wewe wanifadhili? Wanifadhili as who? Are you doing me a favor? Tutoboe na mengine. Watu Central Business District wafanya biashara. Nikikuuliza huyu ni Mkenya, ana kitambulisho, ana PIN number, analipa kodi huyu? Kwa sababu hata ukisema anayo nitakuuliza anaipataje? Mimi namjua vizuri huyu. Sijui tuelewana.
Bila shaka mtazamaji, basi ikiwa ni dakika takribani 10 ndio zinakatika baada ya saa 12. Maro Kadri Bakshi anasema salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ali Gambo vile vile ametujoin anasema salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kuna Joseph Baraka anasema hamjambo hapo studio na pongeza kipindi kutoka Malindi.
Tuko salama.
Kazi safi sana hapo studio, naona mandhari mapya bila shaka.
Shukran.
Mafundi wetu wa mitambo wamejitahidi na kuweza kutuletea mandhari nyingine tofauti, na hivyo basi ndio kukua. Tuwashukuru, alhamdulillah. Yahya El Mukhtar anasema ahlan wa sahlan ami na Mwanzia, tuko pamoja kama kawaida. Shukran. Bamkwe Bukina anasema salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Brother Mwanzia na Mzee Stambuli, natumai mwazima. Anasema nashukuru, anatupata vizuri akiwa Riyadh, Saudia kule.
Shukran.
Joakim, hii ni baadhi ya zile jumbe ambazo nilikuwa nimezipitia lakini ikawa tupatikani vizuri. Joakim Maina akisema watching live from Kenya County 018, asante sana. Anajiita Rastaman. Fadhea Ade anasema tuko chonjo, asante sana. Beidha Hamisi, nafikiria kwamba ujumbe wako nilikuwa nime usoma lakini nafikiria kwamba haukuwa umesikika, akisema toboa baba na kuaminia historia ifahamu vyema na msema ukweli ni kipenzi cha Mungu japo ukweli wa umma. Anasema hongera Ustadh Stambuli Abdillahi Nassir, Mungu akupe na kuzidishia ushupavu insha Allah.
Shukran, shukran.
Asante sana Ragish na Babies, asante sana kama kawaida, naye anatujoin katika kipindi.
Mansur Ali Mansur, asante sana kwa kuweza kuwa nasi katika kipindi. Mary Blessing, kuna Mark Mark, asante sana. Hassan Muhammad, Joseph Baraka, asante sana. Fadhe Ade, kina Swale Ali, kina Kennedy Baraka, kina Ram N Romeo, Ali Nasir, kina V Cynthia, kina Jafar M Jaf, Abu Awad, kuna Maseke Peter, Ali Gambo, Abeid Hamisi, Babu Sudi, Muhammad Amin, kina Mraba Ali, Joakim Maina, kati ya wengi tu ambao bila shaka wameweza kuweka likes zao katika kipindi chetu. Mzee wangu sana, nafikiria kwamba mtazamaji, kama unavyoona tuko mbashara katika ukurasa wetu wa Facebook na mada ni kwamba tumekuwa nao kutoka juma lililopita kuhusiana na masala ya wakfu. Tunaweka ukweli kuhusiana na mali ya wakfu ya Waislamu, na tumekuwa na msururu wa vipindi kama unavyoona ni kwamba leo tuko katika sehemu ya tano, lakini tukasema kwa sababu tumekosekana kwa muda katika kipindi kama hiki, leo kwa muktasari tu na kwa jumla kwamba tutaweza kupeana ile taswira ya yale mambo ambayo tumekuwa tukizungumzia kwenda mbele, kisha kesho insha Allah na kuendelea tuweze kutiririka kama kawaida. Katika mojawapo siku ya Eid, mbunge wa Mvita akisema kwamba kuna wakfu bila alikuwa ameweza kuitengeneza na alikuwa iwasilishe bungeni, lakini akaambiwa huo mswada wake auzuie kidogo, kwamba kuna mswada wa serikali kuhusiana na wakfu. So nafikiria kwamba labda kwenda mbele itakuwa ni jambo la muhimu kujua na kupambana na mswada kama huu, kujua kwamba wakfu bill 2019 I think so, ambao ni ya serikali haswa inazungumzia nini, italeta iko.
Iko Kwanzia
Naam.
nakwambia nilikuwako kwenye retreat ya siku 2.
Ndio.
Ingawa sikunukuliwa kwa niko. Nilikuwako na bili ninayo mimi hiyo wanayozungumza ambao wanaipeleka. Lakini bili yenyewe katika mambo, huo mswada katika mambo waunda kama kwa mfano masuala ya ibara ya 6 sehemu ya 4 wazungumzia kuhusu Director General abuniwe kwenye wakfu.
Director General.
Alafu kuna wawe na General Administration Account na Maintenance and Reserve Account. Alafu wawe na surplus account. Shaona sasa ya mambo eh? Kuna sehemu Muslim iwe ni a person who professes the Islamic faith. Lakini maelezo kuprofess Islamic faith vipi? Wajaribu kukimbia kuwa mnao ikhtilafu za madhehebu. Sasa anayeprofess Islamic faith vipi yani sasa? Akiwa Shafi wewe ukiwa Hanbali wamkubali huyu? Akiwa Shia huyu Bohora, akiwa Shia Ithna Ashari mwamkubali huyu? Shia Ismaili mwamkubali? Kwa sababu hawa wote wasema wapiga shahada. Hanbali, Hanafi mwakubaliana? Au ndio haya mambo ya kushindana kuhusu kanzu, ndevu, mwadhini, makaburini, kuswaliwa, kuswaliwi.
Namna kuswali
Tunaelewana? Sasa Waqf Bill ya 2019 na mambo kama hayo ndio wakf ahli, wakf khairi, wakf mushtarak. Alafu kuna ibara ya 7 ya 8. Kwa mfano ibara ya 8 wasema functions of the commission, wasema katika ibara ya 8 sehemu ya G na nanukuu,
Naam.
mmoja katika mambo itakuwa ni kukusanya zakat na other charitable contributions from Muslims for the purpose of this act.
Kukusanya vipi sasa?
Ndio tungependa tuwapate wao waje watueleze, kwa sababu hii ni Waqf Commission, ni kusimamia masuala ya mali ambayo yanawekwa kwa sababu ya kusaidia aidha kufanya mambo ya kheri au lakini sasa na kwa nini kusiwe na taasisi ya kukusanya zaka kando si ya wakfu? Sasa unaona hii bili imfika mpaka public participation, siku zote wamwalia
Hatukuhusishwa.
Hii mnahusisha wananchi.
Hapo kwa surplus account, manake tukizungumzia masala ya wakfu juzi, ukitaja kwamba wao wanaopatiwa mali ya wakfu inapokuja katika ile faida Wanayopata. Kuna account ambayo imebuniwa kuhakikisha kwamba angaa ile faida inayopatikaniwa na mali kama hii labda inasaidia wale ambao ni wenyewe.
Walikuwa na General Administration Fund. Sina kuambia Matias adha hizi vipi adha katika ile deposit, kuna kama riba yaja ile tunaona sisi, alafu tununua na nyumba ile na kwa ruhusa ya nani?
Ndio.
Sasa na hii riba mumpata kwenye pesa za nani? Za wakfu wa Mwanzia, wakfu wa Stambuli, wakfu wa nani? Hawakujieleza. Sasa hata ukisoma rules na regulations zilizokuwa zintungwa hizo zilizoumbwa kuundwa kwa sababu ya kuomba ushauri Cyprus na Egypt, utaona hakuna kipengee kilichokuwa cha wapa fursa hiyo. Mbio walizokwenda Waingereza wawapa fursa ya kuwa waweze kuuza. Shida Mwanzia, hata wale walioko kwenye commission, kuna mambo nakuambia kabla ya 1951 hawayajui, na ya 1951 kuendelea wana nyaraka hawana, kwa sababu wengi wakifika faili nyingine zishapotezwa mule. Ndio nikakwambia sisi tunazungumzia 1897 mpaka 1980, vituko ni hivyo vilivyotokea 1980 mpaka leo. Kuna watu waweza kuona mtu anaandika kiwanda hichi mpawa kanisa 1942, lakini sisi ambao tutafiti wenda ndani waangalia 1942 alikuwa chief kadhi nani, lile jina laja kwamba ni fulani, na wewe unavyomjua yule bwana ni vile ni maiti sasa, hayuko, ni marehemu, lakini ulikuwa wataka kujiuliza, wajipa faida ya kuwa na shaka na shekhe fulani aweza kutoa ardhi ya wakfu akawapa kanisa kujenga. Lakini ukitaka kuyasoma kwa kutafiti utaona kwamba kuna watu waweza kuwa amfanya yeye ambackdate tarehe ile bila ya kujua kwamba no, akija mtafiti atajua tarehe hii ilikuwa chief kadhi, leo huyu hangetoa hii, sababu na kina Mahihu walikuwa hawajaja 1942, na kama antoa yeye Mungu amsamehe, lakini mimi najua huyu alikuwa ni mtu ana msimamo na hawezi kutoa wakfu wa Uislamu ufanywe hivi, wanaelewa?
Sana.
Sasa ndio pale nikasema paekwe tume huru ya kuchunguza haya mali ilikwendaje. Tukatoa ile ramani, wakumbuka Kilindini Road, upande huu na upande huu inaandikwa Wakf Land. Je, ikali Wakf Land mpaka leo au si Wakf Land tena? Twaweza kupata mtaalamu akatuambia hii ramani ni ekari ngapi au hectares ngapi na ni wapi mpaka wapi? Kama hasi ya wakfu tena, alouza nani akasubdivide? Sababu ramani inaonyesha mali ya wakfu hii. Na kama ya wakfu hawa wakali wakilipa rate zao huku wakfu walipa ngapi?
Hapa kwa surplus account, kwa sasa kanuni zinazoongoza wakfu zinatambua surplus account ama itakuwa ni pote ambalo katika mswada kama huu itakuwa manake ukitaja kwamba tukizungumza kuhusiana na masala hayo ukisema kwamba surplus account haifaidi wenye
Tuwate huko yatokapi surplus hapa account? Tuanze hapo.
No.
Wanaelewa? Sasa maneno ya kupamba pamba mwala riba.
Kwa hivyo ni surplus, maana kwamba ni neno la Kiingereza limetumiwa lakini limeficha jambo.
That's why mumeweka benki nne tofauti, pesa za wakfu mmoja, tuseme Wakf Commission. Kwa nini akaunti yenu si mahali pamoja, mkaa nyinyi tu mna hisabu za mwijabu katika hizi ni hizi, za Bamkele ni hizi. Kwa nini hizi zimpelekwa huku? Na je, hizi zilizopelekwa huku nyakfu ngapi na benki hii ngapi? Au kwa vile twaona vile mambo yanavyokwenda na ufisadi ulivyo, je, kuna kitu wapata ngaa ndio hizo surplus account wamepata ngaa kitu cha kuwatia moyo kwa mashallah, tuletea sisi basi 30 au 10% ya hizi pesa ulizoweka hizi gawanyeni. Na Waislamu hawajui, hata wale wenye nyakfu hawajui kama mali yao Mara kwa sababu Mwanzia Stambuli watoka sasa, si Wakf Commissioner tena, anzitoa mpeleka kwenye benki nyingine, au Mwanzia anaingia ndio Wakf Commissioner mpya chairman, anzitukua anzitia benki ataka wewe, ampiga pesa nzuri. Sasa anzieka pamoja, wewe ona ukiweka 4 to 10 billion pamoja ina bank ukawapelekea, si capital hiyo kwao?
Kabisa.
Sasa waona wakupe zawadi ngapi katika 10 billion, na wewe upate kufurahi wewe na watoto wako nini, wajukuu. Na mwenye mali hata hajui kama mali yake yatezewa hivyo.
Inasikitisha. Kuna ndugu zetu ambao wanatujoin kwa kama Mark anasema kwamba watching from Likoni, show iko smart sana, ukweli mtupu mwasema hapo studio.
Asante sana Mark.
Alright. Kisha kuna Fadhe Ade anasema nashangaa sana akisema kwamba hao wenye kuponda mali ya wakfu hawamchi Mungu wala wamuogopi Mungu. Anashangaa. Fadhe Ade asema kumbe huku kwetu asili za kina Fauci na kina Klaus Schwab pia wapo.
Tena huku balaa maanake wanjifita kwenye dini dini. Kwa sababu gani? Unaona Mwanzia, unaona haya tunayosema kwa faida yako na kila anayetuangalia.
Naam. Ehe.
Pengine nianze mbali Mwanzia, wewe unisikia lini mimi nikianza kuzungumza maneno haya?
Kitambo sana, zaidi ya miaka 15 iliyopita.
Sawa.
Naam.
Alafu unamsikia nani ambaye yatilia pondo haya maneno?
Wallahi sijasikia ila tu hapo juzi wakati wa Eid nikimsikia mbunge wa Mvita Abdulswamad akiyagusia.
Sasa na yeye akigusia nyakfu ni nyingi. Hata uwanda wa Makadara ni wakfu. Na uwanda wa Makadara na ramani hakujajengwa Baluchi, hakujajengwa Tarbushi. Wabaniani hawajafika kule Coast Girls. Mimi naweza kukuambia ulikuwa kwa uwanda wa timu ya Kuze yaitwa Sunrise ikicheza practice kwenye uwanja ule, ulikuwa wa mawe mawe, nyuma ya msikiti Baruku, ambapo ni pale sasa Baniani wantukua wamfika kwenye pavement. Kama nasema urongo, mnaonisikiza watoto wa Kuze semeni. Huku upande wa Kadiribayo yote pale ambapo sasa panjengwa vioski vya kula, yote ile Makadara ground. Mpaka hapa karibu na waitani Club Rio sasa ilikuwa Toys.
Toys, naam.
Inakuja mpaka msikiti wa Baluchi umo ndani ya uwanda wa Makadara. Na uwanda umpawa watu wanne kama trustee kutoka 1996.
Na wanajulikana sio kwa majina.
Kama machezo tutatoa, ndio nikakwambia. Kisha wao wampawa kwa shilingi 72 kwa mwaka. Shilingi 72 kwa mwaka, tunapiga hesabu kwa muda wa miaka 99, ndugu Mwanzia. Mimi nitakwambia hesabu. Inakuja shilingi 7,128. 7,128. Miaka 99. Kwa hivyo 7,000 nikikutajia hao vigogo wahusika, hata hatoi pesa zake, atamwambia mtu tu pengine anataka saini yake, atamwambia hebu lipa hii pesa. Kwa hivyo sasa ule uwanda uko kwenye trustee kwa jina la Waislamu kwa miaka 99, umpawa watu hao wanne, mmoja ashatangulia mbele za haki, watatu wakali hai. Na hawakupawa ile ile wanaandika kama block 24/102 Makadara ground. Kisha kuna block 24/97 uko mbele kule karibu na Bluefin, karibu na Splendid. Na kule wakasema watajenga diagnostic clinic na mapato yake watu watasaidiwa wale wasiojiweza, wengine watapelekwa haji. 96 mpaka leo ni miaka 25. Tukiwataja majina ya wahusika, wewe utashangaa kwa hawa pia hawajapata mapeni mpaka leo ya kufanya walioahidi. Sasa kinachotakikana Mwanzia, anarudia tena, hatutaki kupakwa mafuta shekhe, twataka tume huru ya kuchunguza ubadhirifu na ufujaji wa mali ya Waislamu.
Naam.
Sawa?
Sawa sawa.
Tukitoka kwenye wakfu, tunataka kila shirika la Kiislamu, kila
shirika
litueleze lapata ngapi, wapi, watumia vipi, zintufaa vipi, na sasa zimbaki ngapi.
Tayib.
Narudia bana Mwanzia. Tukimaliza masuala ya wakfu, mashirika yaliyojisajili kuwa ni yasimamia maslahi ya Waislamu watueleze hisabati, mwapata ngapi kutoka wapi kila mwaka, mwatumia vipi hizi pesa, sisi mliotutaja ili mkapawa hizi pesa zintufaa vipi, na sasa wakati mwatupa hesabu zimbakia ngapi. Transparency and accountability. Isiwe ni briefcase organization, mwenda mkidraw watu Saudia, kama ni Irani, kama ni wapi, alafu mwatumia majina yetu, mkishapawa mwajitia werevu, mwatupandia magari makubwa, makanzu ambayo pasi ya nyoka paka nzi akianguka atakufa, kofia za shilingi 50,000, 25,000. Wakati walengwa waliopawa zile pesa mkapawa nyinyi kama wadhamini, hawazioni zile pesa. Nyinyi mwaoa, mkioa wapinga sunna we. Mtume asema wanne bwana. Yaani basi mwatubandiza nayo. Twataka jua sasa. Ndio tukianza kipindi nakwambia lazima sasa tuwe confrontational. Shaona hawa kwa hii kwenda kidiplomasia wao waona watu waogopa.
Tayib. Mary Blessing asema vipi Mwanzia, salimia mgeni na wapata nikiwajunda na pongezi kwa kipindi.
Shukran sana.
Sudi Athmani anasema ni kweli kabisa unachosema Stambuli.
Shukran.
Asante sana. Hassan Muhammad anasema brother Stambuli sema kweli hata kama ni uchungu. Hassan Stamina huyu.
Shukran sana Stamina.
Kuna wale ambao wanajiunga nasi kwa sasa kama Jinaro Laxley, asante sana. Hassan Muhammad, ujumbe wake nimeweka hewani. Kuna Mobi Muhammad Sud vile vile ni kati ya wale ambao bila shaka wameweza kujumuika nasi katika kipindi kama hiki. Safi. Naona kwamba mzee wangu labda ikiwa takriban dakika 5 zimesalia kuweza kugonga saa 12:30, labda tumalizie kwa nukta gani tafadhali?
Haya, mimi nataka kumalizia kwa nukta ya conclusion. Maelezo ya mwisho ya ripoti aliyopawa Mwai Kibaki, rais mstaafu.
Naam.
Na hii tume iliyokuwa imeambiwa kuchunguza na kutafiti kuhusu maonevu dhidi ya jamii ya Waislamu. Kwenye ibara ya 5.9 conclusion, na nanukuu. Nakumbuka wewe unaituangalia na kuahidi kwamba tuta makini. Sawa. Leo nafidia zile siku ambazo ilikuwa hatukupata wasawa kukutana. Lakini mwisho wa hii ripoti wazungumza hivi Abdullahi Sharawe na wenziwe. Takuja wataja ni kina nani. At the time of writing this final report, Kenya is gradually emerging from the ashes of the recent political upheaval following the December 2007 general elections. The situation has brought to the surface the weakness of our highly centralized system of governance, which has historically ethnicized politics with the effect of excluding many regions and communities from equitably accessing national resources. From the committee's analysis of the findings, northern Kenya is evidently one such region, and the Muslims are one such community. The impact has been to weaken national unity and disintegration of the country after the December 2007 elections. Kenya should now seize this watershed moment in its political history to address all past injustices and ensure that there is equitable distribution of national resources. This is the focus of the agenda item number 4 of the National Dialogue and Reconciliation Mediation Talks, which were led by His Excellency Dr. Kofi Annan, former United Nations Secretary General. The mediation talks Acknowledged that poverty, inequitable distribution of resources, and perceptions of historical injustices and exclusion on the part of segments of the Kenyan society constitute the underlying causes of the prevailing social tensions, instability, and cycle of violence. One of the main proposals of the talks is the establishment of a National Truth, Justice and Reconciliation Commission to address past historical injustices. It is the hope of the committee that some of the findings in this report will find their way into the proposed Truth, Justice and Reconciliation Commission. Finally, the committee found the complaints raised by the Muslim community credible and deserving of serious redress. The committee therefore recommends that the government should develop specific regional policies that will seek to integrate the Muslim community with other Kenyan communities in the development agenda and build national cohesion and unity. Mwisho wa kunukuu. Litafakari wewe unayetuangalia, uwe ni mtu mzima, ni mama, ni kijana, ni barobaro, fikiri, msichana, uwe ni Muislamu au uwe si Muislamu, tafakari haya niliyokusomea. Chukua yale tuliyozungumza leo, usikubali kama kawaida yetu, tafiti hata wewe, sijekuwa ni urongo tumetunga hapa, wala usisingizie Al Shifaa wala Jonathan Mwanzia, ni mimi ndio ambaye nanukuu kama resource person. Una swali utaniuliza mimi. Kama katika kuzungumza kuna kitu umefahamu vibaya au umeyatafakari ukaona no, hii haina maana mzuri, tunaomba msamaha kwa mapema. Sio nia yetu kukuudhi wala kuleta chuki. Tunaelezana ili upate taarifa ya kweli ya mambo yalivyo, na katika mambo haya yachukue kwanza, yatie akilini, upime, uchuje, kamua, cream peke yake tia moyoni. Kama unaona kuna mengine ni matakataka, wewe tupa nje. Na katika ukiomba Mungu usisahau kuniombea na mimi, Mungu aniondolee huu ujinga, saa ingine huwa nakuudhi, aniwache niwe ni mtu kidogo nina busara na hekima. Hayo yote tunayazungumza kwa sababu tunataka kujenga Kenya moja ambayo itakuwa na maelewano, itakuwa na uwiano, itakuwa na umoja wa watu ambao hatutaangaliana kwa rangi, kabila, dini au eneo lililotoka. Kwa leo mimi sitakwenda ndani na kukumbusha, mimi si malaika, mimi si mtume, ni binadamu kama wewe na nina mapungufu na udhaifu wangu. Naamini kwa dhati ya roho yangu kwamba aliyekamilika ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa sababu hiyo nachukua fursa hii tena kwa niaba ya wakuu wa idhaa akiwemo Mwalimu Maguzo, mkurugenzi mkuu. Nyuma mitambo pana ndugu zetu wengi ambao sitawataja wote. Kuna Jonathan Mwanzia upande huu, lakini hawa wote kwa ujumla, kwa niaba yao mimi nakushukuru wewe kwa kuacha shughuli zako ukaketi ukatusikiza. Matumaini yangu ya dhati ni kwamba umenufaika kwa namna moja au nyingine. Tuombeane Mungu atujalie tena uhai, afya na fursa, tukutane kesho saa kama hizi. Kuna mazito yanakuja. Kwa leo sina la ziada na kuombea jioni njema na usiku mtulivu. Tukutane tena kesho. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Asante sana Star kwa kuweza kufanikisha kipindi. Bila shaka mafundi wetu wa mitambo wale wa kawaida, bila shaka Bwana Javan Olo, Tido Spencer, Bragen Maina, lakini bila shaka wanajumuika na vijana wengine kina Kennedy Baraka pamoja na Joram Kambuni. Aba ukiona namna mambo yalivyo tofauti, basi inapokuja katika ukurasa wetu wa Facebook na katika kipindi kama hiki, basi jua ni juhudi zao. Na kwa niaba ya mkurugenzi mkuu Mwalimu Mwaguzo, mimi naitwa Jonathan Mwanzia. Hadi kesho insha.